Pia Young Africans tunakupongeza, hongera zako, na ni mara ya kwanza unazungumza na vyombo vya habari hasa sisi online media. Nafasi hii kwako ikoje? Ni bahati umeipokea kama bahati ama ni mtihani ambao umepewa na Mwenyezi Mungu na imani uliopewa na wananchi?
Yes, ni bahati au ni mtihani, yote mawili yanaingia sehemu moja. Ni bahati kwa sababu katika kundi kubwa la waandishi ambao tuliomba nafasi Young Africans, sisemi kama mimi nilikuwa bora kuliko wengine. Kwenye yale maombi wako waandishi ambao naamini walikuwa bora, watu wenye uzoefu muda mrefu kwenye kazi, walituma maombi. Kwa hiyo kuona nimechaguliwa basi ilikuwa ni bahati kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nagombea au nawania hiyo nafasi na watu ambao wana uzoefu na ubora pengine kuliko kunizidi mimi. Ni mtihani kwa sababu furaha yangu ya kusherehekea nafasi hii haikuwa kubwa sana. Ilikuwa ya muda mfupi kwa sababu mahaba, upendo, ukaribisho ambao mashabiki wa soka wa Young Africans, wanachama Young Africans walionipatia baada ya kutambulishwa, yalifanya sherehe zangu za kusherehekea nafasi hii kuwa ndogo sana. Ilikuwa ndogo kwa sababu nilitafsiri upendo wao kuwa tumaini. Yaani wao wana matarajio makubwa sana na mimi. Kwa hiyo kama matarajio ni makubwa, basi nafasi ya mimi kusherehekea haitakiwi kuwa kubwa sana. Natakiwa niwalipe imani ambayo wameiweka kwangu, nikawalipe kwa kazi nzuri na kuifanya idara yetu ya Young Africans iwe moja ya idara kubwa ya kisasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwenye level ya vilabu. Kwa hiyo ilikuwa bahati, lakini pia ni mtihani Mwenyezi Mungu ameweka, ni challenge mpya Mungu amenipatia, na naamini nina hiyo capacity na Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia nikafanikisha.
Kulikuwa na ugumu wote kwa Ali Kamwe ku move kutoka kwenye taasisi ya kwanza ambayo alikuwa anafanya kazi ya Azam Media kwenda kwenye taasisi ya klabu ya Yanga?
Nimelizungumza hili very clear. Azam ni kazini kwangu, Young Africans ni nyumbani kwetu. Hakujawahi kutokea mwanadamu ambaye anaona ugumu kutoka kazini kurudi nyumbani. Hakujawahi kutokea. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa mwendawazimu shekhe. Mimi nimetoka kazini, nimerudi nyumbani kwetu. Young Africans ni nyumbani kwetu, mahala ambako kuna historia na mimi. Nimeanza kuipenda hii timu nikiwa mdogo. Jana nafikiri Abdul alienda kuongea na mzee wangu, alimwambia nimeanza kupenda hii timu nikiwa mdogo. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata kidogo. Nilitoka kazini, nimerudi nyumbani.
Ali, kabla sijakuuliza mtihani wenu wa mbele wa kimataifa dhidi ya Al Hilal, nikurudishe nyuma pia. Tulizungumza na mzee Shaban Kamwe, babako, alituambia kwamba wakati ukiwa mdogo alikuwa akipenda sana kununua jezi kwa ajili ya wanaye. Alikuwa akinunua jezi nyingi, yeye ni shabiki wa Simba na alinunua jezi za Simba. Ulikuwa ukipewa jezi za Simba unalia. Nielezee, ulikuwa ukijisikiaje ukizivaa jezi za Simba?
Unajua yani hivi vitu vya football ni hisia. Ni ngumu sana kuelezea hisia zinavyokuwa. Mimi kitu ambacho nafikiri, unajua tuwe tu wa kweli, hizi timu kwa kiasi kikubwa huwa tunarithishwa kwenye familia tunazotoka. Yaani hizi timu. Alafu kuna muda unafika unaanza kupenda mwenyewe. Mimi mzee alipambana sana niwe shabiki wa Simba. Ndio maana ana hivyo viofa vya jezi, sijui kifaulu utakupa hiki na utaenda kuangalia mechi ya Simba. Lakini bahati mbaya kila mechi ya Simba akinipeleka Simba walikuwa wanakandwa. Yaani kiatu kinipeleka uwanjani Simba wananyoshwa. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mzee, Simba ndio ile nimeiona imenyoshwa hiyo, unaona? Sasa kuna mzee wangu, babangu mdogo, yeye ni shabiki wa Yanga. Sasa yeye alikuwa yuko vizuri kimkakati. Mechi ya Yanga sio na 82 Rangers amechukua, tumeenda. Mtu kafa 4, tunarudi. Mechi ya Yanga sio na timu gani huko, mtu kafa 3. Kwa hiyo nikajikuta mahaba ya Yanga yameanza kuwa makubwa. Kwa hiyo mzee kuniadhibu sasa, ndo siku za sikukuu atanunua nguo zenye rangi nyekundu kwa watoto. Unajua ukiwa mdogo nguo sikukuu uchagui wewe. Anakuchagulia mzazi. Kwa hiyo akija na mingo yake mekundu mingi pale. Kwa hiyo unajikuta wewe unalia kwa sababu unakosa sasa cha kuvaa. Na mimi kweli nilikuwa sivai zamani, mtoto kwenye nguo nyekundu nilikuwa sivai. Sasa hizi unaweza ukavaa, lakini nilikuwa sivai kabisa zamani. Nguo ile rangi nyekundu nilikuwa sivai. Kwa hiyo sasa baba mdogo ndo akawa anafanya kazi na sasa ananiletea. Vijezi vya Yanga pale, sijui vinguo nguo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni yale makuzi ya kifamilia ya ukuaji. Kwa hiyo baadaye ulivyokuwa nilivyoanza kuelewa mambo, kuyachanganua mambo kwa maarifa yangu, nikaona kumbe sikuwa nimekosea kuipenda Young Africans, timu ambayo ina historia kubwa na mpira wetu, timu ambayo imeshiriki kwenye harakati nyingi za kimaendeleo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimejisikia raha na mzee nimeshamwambia, yani sikuwahi kujutia kukataa upande wako kuwa upande wa wananchi.
Lakini Ali.